Naam, na kwa mwaka huu 2024 kauli mbiu ikiwa hasa ni kuhusiana na Kiswahili na fursa za maendeleo duniani, ni kwa vipi zinafikiwa, lakini mengi pia yanafanyika kuelekea tarehe hiyo, tarehe 7 ya mwezi wa saba, ikiwemo maadhimisho kwa namna tofauti. Na hapa studioni tunaye mtaalamu wa lugha ya Kiswahili kutoka Baraza la Kiswahili BAKITA, Musa Kaoneka, kufahamu zaidi kuhusiana na hili. Karibu sana.
Asante.
Kwanza tufahamu kwa mwaka huu 2024 maadhimisho haya ya Kiswahili kwenu ni kwa vipi mnapanga kuyaadhimisha?
Naam, kama ilivyo ada Waswahili kila inapofika tarehe 7 tuna sabasaba yetu. Sabasaba yetu ni siku ya Kiswahili. Wengine tangu maadhimisho yameanza ni kama tumesahau sabasaba ya biashara, ingawa mambo yote ni yetu, sabasaba ile na sabasaba ya Kiswahili. Kwa hivyo kuna maandalizi ambayo yanafanyika kuelekea siku ya Kiswahili duniani ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 7. Sasa kwa sababu jambo ni kubwa, kuna maandalizi ambayo yanaendelea. Kama ambavyo inafahamika, siku hii imetangazwa rasmi na UNESCO kwamba ni tarehe 7 ndio maadhimisho, lakini kwa sababu jambo ni kubwa tunaanza tarehe 29, alafu tarehe 3, tarehe 4, 5, 6 na tarehe 7 ndio itakuwa kilele. Labda nitaanza kueleza matukio moja baada ya jingine kuelekea siku ya Kiswahili kwa kufuata tarehe hizo. Tarehe 29 tutaanza na mbio za masafa ama wenzetu wanasema marathon pale Arusha, na tutaanzia Nane Nane na kupita njia ambazo zitakuwa zimeainishwa siku hiyo. Tukio hilo ndio litakuwa la ufunguzi rasmi. Wengine wanaweza kusema kwa nini Kiswahili na marathon na mbio?
Na mbio.
Lakini tunachotaka kusema, tunachotaka kuiambia dunia ni kwamba hii siku ni kubwa, na unaitangaza namna gani siku hii? Unajua, unaposema marathon na dhana inayokuja ni kwamba ni watu tofauti ambao wanashiriki, wakiwamo wageni kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hivyo lile tukio litaanza kuitangazia dunia kwamba kuna jambo kubwa linafanyika Tanzania. Kwa hiyo ndio maana siku ile ya marathon tena tunafanya kwenye miji ile ambayo ukitaja hiyo marathon ama mbio za masafa, watu wana akili inayokuja ni kwamba kweli kuna kwenda kufanyika jambo lenyewe, kwa sababu kama unavyofahamu Arusha ni maeneo ambayo kama unakimbia kuna namna fulani hakuna uchovu kama unapokwenda kwenye mikoa mingine ile ambayo kuna joto.
Naam, sambamba na hilo ulitueleza kwa kutakuwa na mambo mengine ambayo mnafanya baada ya mbio.
Naam.
Ni mambo gani hayo?
Na baada ya kutoka Arusha tarehe 29 ile 30 tutapumzika siku mbili tatu. Itakapofika tarehe 3 kutakuwa na mjadala mpana. Tunapozungumzia mjadala mpana ni mjadala ambao Watanzania wanazungumza mustakabali wa lugha yao tangu ilipoanza, wakati ule lugha ya Kiswahili ikiwa inaitwa ni lugha ya kuleta mshikamano, lugha ya umoja. Tukatoka huko sasa, sasa hivi kauli mbiu tunasema tunabidhaisha Kiswahili, tunatumia Kiswahili ili tupate fedha. Kwa hivyo ule mjadala utazungumzia mustakabali wa lugha yetu, lakini jambo ambalo litakuwa tofauti na miaka miwili iliyopita ni kwamba safari hii tutakuwa na wageni kutoka Urusi, kutoka Ufaransa, kutoka Italia, kutoka Misri na nchi zingine ambazo wanaendelea kuthibitisha kushiriki. Kubwa katika mjadala ule, hawa wageni watatoa ushuhuda wa namna Kiswahili kinavyofundishwa nje ya nchi. Tukumbuke kwamba kauli mbiu ya sasa ni kubidhaisha Kiswahili, na Baraza la Kiswahili la Taifa tuna mkakati kupitia serikali kuu, tuna mkakati wa kukipeleka Kiswahili dunia nzima, na mkakati huu ni kupitia balozi zetu za Tanzania nje ya nchi. Kwa hivyo kule ubalozini tunafungua dawati ambalo watu wanafundishwa Kiswahili. Kwa hivyo wale wageni wanaokuja huku watataka kujua angalau salamu zile kwamba nakwenda Tanzania. Sasa kama wanakwenda Tanzania, Watanzania na dadisi lugha gani wanatumia? Wanatumia Kiswahili. Kwa hivyo angalau nipate maneno mawili ya Kiswahili niweze kufika, nikifika kule, hata pale nikishuka uwanja wa ndege Niweze kuwasiliana tu na wale wenye usafiri kulipeleka kwenye hoteli ninapofikia na mambo mengine. Kwa hivyo sasa wale wageni watasema, na nafikiri Watanzania na watu wengine dunia itasikia namna ambavyo Kiswahili kimetandawaa na kuenea duniani.
Sasa katika hilo hilo tabia ya lugha ni kurithisha kutoka kizazi kimoja kwenda kingine.
Naam.
Kinachoonekana sasa hivi ambacho hata mimi mwenyewe nimekishuhudia ni kwamba watoto wanaokua hivi sasa, hasa kwa wale wazazi ambao angalau wamejaliwa kupata vijisenti, wanafurahia kuwapeleka watoto wao kwenda kujifunza Kiingereza, kuwapeleka kwenye shule za Kiingereza, na hawa watoto inafikia hatua wanakijua Kiingereza kuliko Kiswahili. Ukimuuliza swali kwa Kiswahili anakujibu kwa Kiingereza. Na wengine huwa tunawaita hapa kwenye vipindi, unamuuliza kwa Kiswahili anajibu kwa Kiingereza. Hawezi kuzungumza Kiswahili ambacho kimenyooka. Na kimsingi ukijaribu kufuatilia, wazazi wa hawa watoto wanafurahia watoto hao kujua Kiingereza na kuto kujua Kiswahili.
Wakati mwingine hata mzazi ukimwongelesha mtoto Kiswahili anakuambia huyo hafahamu Kiswahili.
Anakuambia kabisa huyo Kiswahili hawezi vizuri kuongea Kiswahili. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba tunaweza tukawa tunafanya haya maadhimisho, tunakipigania Kiswahili, lakini vipi kuhusu hichi kizazi ambacho kinakuja? Mnafanya nini ama mnafikiria nini kuhusu kizazi hichi?
Ambacho tunafanya ni kuwaelimisha watu kuhusiana na lugha. Hatukatazi Kiingereza watu wakijue, lakini bado Kiswahili ni lugha yetu. Kiswahili tunakipigia chapuo, na hata wale waliotangaza wakasema siku ya Kiswahili duniani waliona kwamba ni lugha ambayo inachanja mbuga, ni lugha ambayo kwa kweli ina mashiko. Sasa hili la wazazi kusomesha watoto katika lugha nyingine wala hatulipingi moja kwa moja, lakini bado mimi naweza kusema ni ushamba tu wa watu hawa wazazi. Kwa mfano mzazi anasema huyo hajui Kiswahili huyo, nadiriki kusema ni ushamba tena kwa mara ya pili, kwa sababu Kiswahili ndio lugha yetu. Kiswahili ndio kila kitu. Sasa kama wageni, kama watu ambao duniani wameona kwamba hii lugha ni lugha kama lugha zingine, iweje sasa watu waseme kwamba Kiswahili, yani mtu anakinyanyapaa Kiswahili? Kuna namna fulani ya kutofahamu watu. Watu wasome Kiingereza. Tena sio Kiingereza tu. Mimi leo mwanao Bwana Goodluck angejua Kichina, akakizungumza vizuri Kichina.
Ndio
Mimi yani nasema wanasema yani kwa lugha ya mtaani kule wanasema hiyo ni big up kubwa. Nadiriki kusema maneno hayo ili watu waweze kunipata vizuri.
Yeah.
Yaani leo ukijua Kichina, lugha nyingi ni tofauti na Kiingereza. Lakini hiki ninachosema kwamba ni ushamba ni kwa sababu sisi tumetawaliwa na hawa ambao wana Kiingereza. Sasa ukijua Kiingereza tu, na wakati huu teknolojia tunafahamu, nchi nyingi zina teknolojia, na hasa hawa Wachina wanaosema na Wajapani na watu wengine. Kwa hivyo watu wajue lugha nyingi. Sisi huwa tunawaambia watu kwa kweli Baraza la Kiswahili Taifa tunahamasisha. Na zamani wakati ule tukiingia baraza ilikuwa ukisoma Kiswahili ukawa na shahada ya Kiswahili una fursa kuingia BAKITA. Lakini zama za leo ukijua Kichina, Kiarabu na lugha nyingine, hata Kiswahili usikijue sana, lakini hizi lugha zingine unazijua, unaweza kupata kazi Baraza la Kiswahili, tena kipaumbele zaidi kuliko ambayo unajua Kiswahili tu.
Yes.
Kwa hivyo nitoe rai tu kwa hawa wazazi kwamba watoto wajue Kiswahili vizuri, wakisome Kiswahili wakijue na lugha zingine, wala sio sasa hivi tusiseme Kiingereza tena, tuseme lugha zingine za dunia.
Umetueleza kilele ni tarehe 7 ambayo itakuwa ni Jumapili.
Naam.
Maadhimisho yatafanyika wapi na watu gani pia wanaweza wakashiriki?
Naam, kilele tarehe 7, lakini kabla hasijafika tarehe 7 niseme baada ya tarehe 3 ile tarehe 4 kuna tukio lingine ambalo linatambulika kwa Salamu Kalamu. Salamu Kalamu hii ni rajamu ya watu wa Ufaransa, Alliance Française, kupitia ubalozi wao wana tukio moja ambalo siku ile Waswahili hasa upande wa fasihi watakusanyika kutafuta kitabu kimoja cha kuchambua na kuzungumza namna kinavyosawiri maudhui ya nchi yetu. Na kwa fununu tu ambazo zipo ni kwamba kitabu cha Vuta Nikuvute ndio ambacho kitachambuliwa siku ile. Inawezekana labda ratiba ikabadilika, lakini kwa sasa hiyo kitabu cha Vuta Nikuvute ndicho ambacho tutakichambua. Baada ya hapo tarehe 5 itakuwa ni siku ya wanafunzi. Hapa kutakuwa na matembezi, sisemi maandamano, ni matembezi Yale ya hiari kabisa kuiambia dunia.
Kwa nini usemi maandamano?
Maandamano yana kuna dhana fulani.
Inaweza kuwa ya amani.
Ni kweli, lakini wewe umesema ya amani. Sasa nikisema matembezi tu nafikiri vijana wanasema imebamba. Matembezi ambayo yataanzia pale Biafra, Tutakuja mpaka viwanja vya Posta.
Ndiyo.
Kwa sasa mpango uko hivyo, inawezekana ukabadilika mpango, lakini ndio tumepanga hivyo. Vijana zaidi ya 1500 watashiriki katika matembezi hayo, na ni wanafunzi ambao watakuwa wamevalia sare za masikidu. Na ninaposema masikidu nazungumzia siku ya Kiswahili duniani.
Yeah.
Kwa hivyo siku hiyo ni namna ya kutangaza kwamba tunaelekea kilele, kwa sababu wakipita mtaani kule watu watauliza kulikoni, kuna nini? Wataambiwa ni siku ya Kiswahili duniani. Sasa baada na kubwa zaidi ambalo limefanyika, tumeshindanisha watoto insha za Kiswahili Tanzania nzima. Na nikisema Tanzania nzima maana yake na Tanzania Zanzibar na wenyewe. Kwa hivyo washindi watatu kutoka Tanzania Zanzibar na washindi watatu kutoka Tanzania bara watapewa zawadi zao.
Naam.
Tutachukua 10, lakini wale watatu watapewa zawadi za fedha na vitabu. Wengine watapata zawadi za kupeleka shuleni na zawadi zingine.
Ndio.
Na tarehe 6 kuna tukio la mwanamke hazina. Mwanamke hazina, tunataka kuiambia dunia kwamba ile dhana ya mwanamke ni mama tu wa ndani imebadilika. Na hapa tu kutakuwa na wanawake ambao wameibuka, wamekuwa na mafanikio katika dunia hii, hasa Tanzania. Na tarehe 7 ndio kilele.
Naam, ambacho kitafanyika hapa Dar es Salaam.
Nakushukuru sana.
Naam, hapa Dar es Salaam katika ukumbi, uliuliza ukumbi, ni ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo karibuni sana.
Nakushukuru.
Jambo hili hatuna watu rasmi ambao wanalipia. Kwa hivyo anayenisikiliza ile tarehe 7 akaribie ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Tunaanza saa 2 asubuhi, tunahitimisha kuanzia saa Naam, kule Posta.
Ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere kule Posta. Nakushukuru sana Kaoneka.
Asante.
Tunatakia kila tutakutana hapa kwa sababu bado siku zipo.
Sawa sawa.
Tutaendelea kukijadili Kiswahili.
Tunashukuru kwa ukaribisho huu.
Shukrani.
Tunashukuru pia kwa fursa.
Shukrani.
Asante.
Asante sana. Ni Musa Kaoneka ambaye ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili kutoka BAKITA. Tunakamilisha hivyo.